Sister, naomba msaada wako. Nahitaji msaada wako sister.
Lazima ufe! Lazima ufe! Lazima ufe!
Haya wewe.
Chonde. Oh, chonde lelele, chonde, oh, chonde lelele, chonde, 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 chonde we boya tambe kama Kongo. Chonde chonde na wachawe wanaomba Mungu.
Salama.
Chonde chonde we boya tambe kama Kongo.
Salama.
Chonde chonde na wachawe wanaomba Mungu.
Salama.
Ele chonde we boya tambe kama Kongo.
Salama.
Chonde chonde na wachawe wanaomba Mungu.
Salama.
Ei, chonde chonde we boya tambe kama Kongo.
Salama.
Chonde chonde na wachawe wanaomba Mungu.
Salama.
Chonde chonde we boya tambe kama Kongo.
Salama.
Chonde chonde na wachawe wanaomba Mungu.
Salama.
Ongelengiso kila kitu makino jinana na ruaka kasinta nyera kampo msuri ukaru. Mbonyani ni senda ndikoro tajika nikome kore horokera hiyo yudo. Ngune maru kwa sanga mambweda visane ndangune maru pyuza. Chonde we. Chonde chonde we boya tambe kama Kongo.
Salama.
Chonde chonde na wachawe wanaomba Mungu.
Salama.
Chonde chonde we boya tambe kama Kongo.
Salama.
Ne chonde na wachawe wanaomba Mungu.
Salama.
Ongera isokela kitu makeno chinana na rwaka kasintanyo. Kambo muselo yo kalulu tamponya nini sena ne koroda jeka ni kome kore horo keram nyo. Ngune maro kwa sanga mambweda vizare ndangune maro vio sanga. Yani ni mtatoka paneta. Wachonde. Wachonde lelele chonde. Wachonde lelele chonde. Chonde. Chonde chonde we boya tambe kama Kongo.
Isalama.
Chonde chonde na wajawe wanaomba Bongo.
Isalama.
Chonde chonde we boya tambe kama Kongo.
Isalama.
Chonde chonde na wajawe wanaomba Bongo.
Isalama.
Chonde chonde we boya tambe kama Kongo.
Isalama.
Chonde chonde na wajawe wanaomba Bongo.
Isalama.
Wachonde. Wachonde lelele chonde. Wachonde lelele chonde. Chonde. Watumba na boy yoko. Watumba na boy yoko. Tumba ya.
Shujanta waya waya musolozi yako ainukaloli kwante haigende mushungula tukaloli kante haigende mushungula kwainukaloli kante hayagende mushungula kwainukaloli kante hayagende mushungula kwainukaloli kante. Sasa basi, naamini tumepata nguvu nyingi sana. Siwezi kushindwa na mtoto mdogo. Namuhitaji Moses sasa hivi hapa, iwe usiku au mchana, awe amekufa au mzima. Chonde chonde wembo ya tambe kama kongo.
Salama.
Chonde chonde na wachawe wanaomba mongo.
Salama.
Chonde.
Hapa wapi tena? Hapa wapi? Hivi mimi nimewakosea nini hawa? Mbona mimi nakuwa ni vitu ambavyo navipitia ambavyo havijulikani hata.
Uachane na hicho unachokifanya, kwa sababu mnachoenda kukifanya sio kitu kizuri kabisa. Nakupa onyo la mwanzo na mwisho, acha hicho mnachokwenda kukifanya.
Sikiliza, mimi siwezi kuacha hiki ninachokifanya kwa sababu nimetumwa na mkuu wangu. Nitafanya kadri ya uwezo wangu kutimiza hili ninalolifanya.
Sasa sikiliza nikwambie, mkitaka mnione kwa upande wangu wa pili, endeleeni na hichi mnachotaka kukifanya. Mtakuja kuniona mimi ni kiumbe wa ajabu sana hapa duniani. Kwa leo nimekuja kukuonya kwa utulivu, ila nikija kurudi siku nyingine, sio huyu unayozungumza naye hapa.
Nahitaji kukiona hicho kitu cha ajabu. Nahitaji urudi hivyo unavyotaka kurudi. Siachi kufanya ninachokifanya, lazima nitimize nilichoagizwa na mkuu wangu.
Sijaona. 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 Tangu nizaliwe sijaona nyama ya huyu.
Sijaona.
Nyama ya huyu.
Sijaona.
Nyama ya Moses.
Sijaona.
Nyama ya huyu.
Sijaona.
Nyama ya Moses.
Sijaona.
Tangu nizaliwe sijaona nyama ya huyu.
Sijaona.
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 Tangu nizaliwe sijaona nyama ya huyu.
Sijaona.
Nyama ya huyu.
Sijaona.
Nyama ya huyu.
Sijaona.
Nyama ya huyu.
Sijaona.
Tangu nizaliwe sijaona nyama ya huyu.
Sijaona.
Nyama ya huyu.
Sijaona.
Nyama nyama.
Nyama.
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 Nyama ya Moses.
Nyama.
Tunakula nyama.
Nyama.
Nyama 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 nyama.
Nyama. Nyama.
Nyama nyama.
Nyama.
Dada, naomba nionyeshe tu njia kutoka mpolini. Maana humu sio nimeingiaje, nimekutana na vitu vya ajabu ajabu, sio mara machawi, sio nini anataka kuniua. Please naomba nionyeshe tu njia basi. Sister. Sister.
Ajili ya kukusaidia.
Tuna kazi moja tu, kuhakikisha kiumbe kinaitwa Moses tunakiondoa katika ulimwengu huu. Na kuna kiumbe kimekuja katikati yetu, kimekuja kuharibu kazi. Sihitaji kupoteza hata dakika moja, nahitaji kifutike pia kwenye ulimwengu huu. Nadhani mnanielewa vizuri. Yoyote atakaye kwenda tofauti na amri hii, sitakuwa na huruma naye.
Mkuu, mimi niko tayari kufanya kazi ulionituma. Nadhani unajua maajabu yangu. Ushanituma Kongo, nishia kufanya maajabu makubwa sana. Kwa hiyo mimi niko tayari kufanya maajabu zaidi ya yale.
Nakumbuka ulivyoniagiza Kilwa Kivinje, nilifanya maajabu na nilifanya mengi sana, na kuahidi sitakuangusha. Jambo dogo hili halitanishinda mkuu.
Nadhani unanielewa vizuri sana kazi yangu ulivyoniagiza kipindi kile Kigoma Ujiji. Nadhani una habari kazi niliyoifanya. Kwa haina haja ya kwenda watu wote, nipo tayari kwenda mwenyewe.
Sawa.
Oh yeah. Safi.
Moses, usiniogope. Nipo hapa kwa ajili ya kukusaidia.
Kweli kichwa kina mambo mengi, kichwa kina kazi nyingi, iwe mchana usiku, kichwa hakipumziki. Iwe kwa mawazo ya mchana, yani yale mapito, ama kwa yale yajayo, yani ndoto maono. Nayopitia usiombe, nayopitia ni mazonge, nikikubebesha haki ya Mungu utoyaweza. Nayopitia usiombe.
Kwa nini binadamu mnakuwa na roho mbaya kiasi hicho? Mkaka watu hajawakosea chochote, leo mnataka kumfanyia mambo mabaya. Kwa nini?
We mambo ya duniani yanakuhusu nini? Nakupa onyo la mwisho na mwanzo. Sihitaji kunifuatilia katika mambo yangu. Hii ndo mwanzo na mwisho, sihitaji. Tutaonana wabaya. Nimemaliza.
Kweli kichwa kina mambo mengi, kichwa kina kazi nyingi, iwe mchana usiku, kichwa hakipumziki. Iwe kwa mawazo ya mchana, yani yale mapito, ama kwa yale yajayo, yani ndoto maono. Nayopitia usiombe.
Hivi kinachokipitia ni ndoto ama nini? Mbona mimi sielewi? Sijui ninakoenda ni wapi. Sijui mimi ni nani. Na haya yananikuta yote sijui ni kwa nini. Da. Kuna muda huwa nafikiria mengi sana. Natamani basi nikumbuke hata nilipokuaga. Mbona nahisi kama tu tayari ndio nimejikuta niko katika mazingira haya.
Moses, usiniogope. Najua kwa sasa upo kwenye vita kubwa sana. Naomba ukimbie utoke hapa haraka iwezekanavyo. Fanya haraka, kimbia! Kimbia Moses!
Hivi kumbe bado unanifuatilia? Siku ile nimekuchukulia poa poa pale bado ukaniona bado mimi mdebwedo, si ndio? Sasa nakupa onyo la mwisho. Naenda kudili na yule mtu wako. Naenda kummaliza afu narudi kwako.
Huwezi fanikiwa kwenye huu mpango wako hata kidogo.
Sasa mimi na wewe tutaona nani mshindi. Wewe kumbe bado unanifuatilia, si ndio? Unataka nikuonye mara ngapi? Sasa ngoja nikuonyeshe kitu.
Moses, usiniogope. Nipo hapa kwa nia ya kukusaidia, na mimi sio mtu mbaya kwako. Kuna kitu nataka nikupatie. Hicho kitu utakivaa. Chukua hii hapa. Hiyo utaivaa, usije kuivua hata siku moja. Hiyo ni kama ulinzi. Hao watu wabaya wanavyokutafuta hawawezi kukupata, na hata wakikupata hawatakuwa na uwezo wa kukuzuru.
Kweli kichwa kina mambo mengi, kichwa kina kazi nyingi, iwe mchana usiku, kichwa hakipumziki. Iwe kwa mawazo ya mchana, yani yale mapito, ama kwa yale yajayo, pia ni ndoto maono.
Sikuwa na namna mdogo wangu. Inabidi tu nifanye hichi nilichokifanya sasa.
Ni kwa sababu ya kulipa kisasi. Nakuahidi lazima atayalipia. Naomba unisamehe sana ndugu wangu, unisamehe huko ulikoenda, na upumzike kwa amani.
Kaka. Chenchi yako.
Eh?
Chenchi zako.
Chenchi zangu.
Ndio chenchi yako.
Ah, wewe.
Mkuu, kazi ulioniagiza imenishinda. Yule mtu ana kinga ya ajabu sana.
Nishafahamu kila kitu.
Kweli kichwa kina mambo mengi, kichwa kina kazi nyingi, iwe mchana usiku.
Kapembe kala kale na majini, kapembe kala kale na majini we
kapembe kala kale na majini we kapembe kala kale na majini
we kapembe kala Kalena majini kapembeka. Kalena majini we kapembeka. Kalena majini we kapembeka. Wetu jenda je mwana wano.
Mkuu, harufu ya damu hapa.
Cheza na akili zetu sio? Kaenda wapi?
Chukua hii hapa. Hiyo utaivaa, usije kuivua hata siku moja. Hiyo ni kama ulinzi. Hao watu wabaya wanavyokutafuta hawawezi kukupata. Na hata wakikupata hawatakuwa na uwezo wa kukuzuru.
Unafanya nini?
Mshirika mwenzangu, hii kazi imenishinda. Kila kiumbe kina nguvu sana na kina nguvu kali sana ambayo sijawahi kuona duniani. Ni bora nikarudi mgawani kwangu nikaendelea na biashara yangu kwa kufanya kazi ya uhatarishi. Sitaki kufa. Naipenda dunia.
Unachekesha sana. Tena unachekesha sana. Sio makubaliano yetu hayo. Na ukumbuke kabisa ulivyomwahidi mkuu. Na ukumbuke una deni kubwa sana kwenye hiki chama. Kwa hiyo huwezi ukatoka kihivi unavyowaza. Na huwezi ukatoka kimzamzaa kama jinsi unavyowaza. Usiwaze upuzi huo tena.
Vizuri sana. Hicho mnachokiwaza mpo sahihi. Nyinyi ni watoto wadogo sana. Kwa nini mmejiingiza kwenye majukumu ambayo yanauzidi umri wenu? Sasa nipo hapa kuwashauri. Acheni hicho mnachokifanya.
Wewe ni nani?
Unatushauri kama nani?
Haina haja ya kunifahamu. Ila nipo hapa kwa ajili ya kuwashauri. Acheni hicho mnachokifanya haraka iwezekanavyo.
Sasa huyu ngoja tumuoneshe. Samehe. Tusamehe. Samehe.
Kia. Najua unaniamini sana, ila hii kazi ulionipatia ni ngumu. Nilikuwa naombi malkia wangu, unipe dalili au ishara yoyote, nikikutana na huyo kiumbe nipate kumtambua, alafu uniongezee na nguvu.
Nasra, wewe ni mrembo sana. Nataka nikuongezee nguvu. Ni kazi nyingi sana nimekupatia na umezifanya kwa weledi. Utanishangaza ukiniambia hii kazi umeshindwa. Au nataka nikuongeze jeshi lingine? Kitu ambacho mimi sipendi. Maana atakayefanikisha hii kazi ndiye atakayechukua nafasi yako. Kumbuka wewe ndiye utakayekuwa mlisi wangu mimi. Maana baada ya mimi ni wewe. Sitaki nafasi yako achukue mwingine, kitu ambacho mimi sipendi. Nakupenda sana Nasra.
Nakupenda pia malkia wangu. Najivunia kuwa na malkia kama wewe.
Nenda kafanye kazi. Nakuamini.
Unalia nini?
Hapana mkuu.
Najua vitu vyote kuhusu wewe.
Mkuu, mimi kazi imeshanishinda. Sihitaji kufa, nahitaji niishi. Kumbuka, mimi bado mtoto mdogo, sina mtoto, sina familia, hata wazazi wangu wananitegemea sana. Mkuu, niwie radhi.
Sio rahisi kama unavyofikiria. Labda nikukumbushe kitu. Wakati unakula kiapo, hakuna hata mmoja aliyesema kwamba akiamua tu atatoka. Nisikilize vizuri. Kubali kukaa kwenye chama uwe salama, au kutoka ufe.
Mazingira ni mazuri sana kiukweli.
Umepapenda?
Ya, nimepapenda.
Na imani huwezi kupotea tena hapo.
Kwa ramani ulionionyesha kiukweli siwezi kupotea. Nitakuwa mchoyo wa fadhila endapo nitakapoacha kukushukuru wewe. Kiukweli nakushukuru sana tena sana. Ni binadamu wa pekee sana ambaye anaweza akajitoa kama ulivyojitoa wewe. Umepambania maisha yangu tena mpaka kuyahatarisha maisha yako kwa sababu yangu mimi. Kiukweli niseme nashukuru sana. Ningependa kukuomba tena kitu. Mimi naitwa Moses. Ndivyo unavyoniita wewe na ndivyo unavyoniita wengine. Kiukweli nimekuwa ni mtu ambaye sikumbuki chochote kile. Simkumbuki baba yangu, simkumbuki mama yangu, sikumbuki nilikotoka ni wapi, siwakumbuki marafiki tuliokuwa nao. Mimi nilikuwa nakuomba ili uendelee kunisaidia tena, nikumbuke tu nilikotoka, niwakumbuke wazazi wangu na maisha niliyokuwa nikiishi kipindi cha nyuma.
Mimi binafsi naitwa Nasra. Nimetoka mbali sana. Na nilipotoka hakuna binadamu yote ambaye anaweza akafika. Nimekuja hapa kwa kazi moja tu. Na nikikamilisha hiyo kazi, nikipeleka majibu kwa Malkia, nitarudi kuja kuishi na wewe hapa. Maana nimeyapenda sana maisha yako. Umepita na usingizi.
Unajua mchoko kiukweli. Choka sana.
Sasa toka nimekupatia hiyo cheni hujawahi kuivua. Leo naomba angalau dakika moja tu.
Lakini wewe ndio uliniambia kwamba simpe mtu yoyote.
Ndiyo, nilikwambia usimpe mtu. Lakini kumbuka mimi ndio niliyekupatia hiyo cheni. Kwa hiyo naiomba dakika moja tu. Nataka niongezee nguvu. Nimekutana na mtu wa kwanza, nimemfuatilia, nikagundua sio. Nikakutana na mtu wa pili, naye pia nimemfuatilia, baadaye nimegundua sio. Ni kama kijiji. Sasa hivi nipo na mtu wa tatu. Naye pia nimemfuatilia lakini sio. Yaani hadi nachoka.
Malkia ana uhakika na hii kazi? Maana unaniogopesha ndugu yangu.
Na maana uniamini hadi mimi ndiye kupatia hiyo cheni?
Hapana, nakuamini asilimia zote.
Na naomba. Naomba dakika 2 au 3.
Sasa mbio zako zimeishia ukingoni.
Nisiogope nini unataka kuniua? Kwani nimekosea nini hadi unataka kuniua wewe? Eh?
Nikwambia usimwamini mtu yoyote.
Sikuamini wakati wewe ndio umechukua cheni. Sikuamini, si ndio ulikuwa wewe mwenyewe hapa. Eh?
Tuondoke, hapa sio sehemu salama tena.
Eh. Ni wewe kweli?
Ni mimi.
Mkuu, kazi ulionituma ni ngumu sana. Nimejaribu kumzimisha, ila nataka kuondoka naye tu. Jini akawa amefika.
Basi natosha. Yaani wewe ndo kuniletea utopolo huo mimi? Nimekupa nguvu kiasi gani? Eh? Yaani mpaka nawaza najuta, kwa nini nilikupa nguvu kama zile? Bora ningempata hata mtu mwingine au kama mtu wa kawaida tu. Kwa nini unanifanyia hivi? Sasa nadhani unakumbuka nilisema yoyote atakaye kwenda kinyume na mimi sitakuwa na huruma. Umenikosea sana.
Kazi mlionipatia ni ngumu sana. Sioni dalili wala matumaini ya kumpata huyo mtu. Naombeni mnirahisishie kazi.
Huoni dalili wala matumaini. Kivipi sasa? Shida yako ni kwamba unachanganya kazi na vitu ambavyo havikuhusu. Hivyo lazima uelewe, ulikuja duniani kwa sababu moja tu, na ni lazima itimie. Kitu ambacho ukijui ni kwamba mimi sitakuwa upande wako hata kidogo, kwa sababu mimi nitakosa cha kumwambia Malkia. Kwa hivyo kusudi lazima litimie.